Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Ili uweze kufanikiwa hapa lazima uwe rajul, uwe mume bimaana alkalima, mtu mwenye maamuzi. Ama wale sasa waliohifadhiwa na wanawake hawawezi mambo haya. Mke ndio mwenye kila kitu. Ile kanzu yako ya Idi pia mpaka kununulie, umekaa tu kama garasha pale, wabebwa tu. Una maamuzi gani sasa? Twende huku, utajilalamisha kidogo tu, bwana, kwa hiyo hutaki. Unajua maneno haya, na yule ndio bosi wangu, futari atoa yeye, watoto wanasomesha. Si mnapenda kubebwa? Uwe mwanamke na kila kitu. Wale wana dhuruba zao, utakuwa ni mume suruale tu, mume kanzu, huna kauli yoyote. Mwanamke akikumiliki kwenye uchumi, anataka kumiliki mpaka akili. Nataka nikwambie, wewe mwachie tu, mwachie tu azurure tu, mwachie tu asafiri tu, ngoja hela zake zikuzidi wewe kidogo, alafu ndo utaona cheche zake, kwamba kuna mambo anaweza akayafanya bila wewe, anaweza akawafanyia watoto wake bila wewe. Ndio utamuona mwanamke katika uhalisia wake. Ni watu wa binafsi sana. Zile roho za wanaume wale hawana, kwamba utawahudumia miaka na huku unawapenda na kuwahurumia na wala usikii vibaya. Sio yeye bwana, yeye alipe ada ya miaka miwili tu, ada yote ninalipa, wewe umekaa tu. Pengine watoto kalipa miaka miwili, labda mambo yako mabaya. Lazima akuonjeshe joto ya jiwe. Kuna mzee wangu mmoja wa busara kabisa, ananiambia, nakufundisha kanuni ya maisha kijana wangu, jitahidi umzidi mwanamke pesa, hata kama yeye amezidi akili itakuwa chini. Si ukweli? Maana yake usimwachie achie tu, ikawa unabebwa bebwa mzee tuja, unathaminiwa thaminiwa tu, unakuwa huna kauli. Kwa hiyo uwe rajul. Hata watoto wanajengwa hivyo. Wewe ukiwahudumia watoto wako utampa heshima na mama yao. Tena wakati mwingine umpe mama yao akawatafutie. Nenda nao bwana watu wako hao, ukaangalie, ukamjaza mzigo huu. Akitembea nao madukani kule ananunulia. Pamoja kama utajwi kama zile lan zako. Zile zako pia natamani ziwe zake yeye. Sikwambii zikiwa ni za kwake, wewe huna. Watoto wanaambiwa kila kitu. Msione hivyo watoto wangu, nina majanga mimi. Wanachomekewa. Baba yenu tuli kama sikukuu haioni. Hela zangu za kibati hizi, hela zangu za kibati. Jamaa, kumbe mzee hajatoa kitu. Mpaka kwenye chakula kama ukutoa kinasemwa. Watoto wanakwenda wanakudharau taratibu. Unaweza kukubishia mtoto wako ukashangaa. Wewe si nimekwambia usiende, mama kaniambia niende. Ala, mama si ndio mwenyewe? Wewe una nini hapa? Toa maagizo, una kitu bwana. Mama kasema niende. Alafu anakutolea macho hivi. Anakuambia mama ndio mwenyewe bwana. Haya, inshallah. Bi mkubwa kasema wacha ujinga, beba majukumu ya familia yako. Kwa hiyo vijana, msipende kufatafata familia zenye uwezo ili mbebwe, mtanyanyasika, mtakuwa pumbavu. Na kuna wengine wanapelekwa na remote na wakwe zao kama remote hivi. Wamtegemea mko, umejiegemeza kwa mko hivi. Watumwa kama mtoto sio wapi, kupelekwa hivi. Heshima hamna. Beba majukumu yako shekhe. Kakae porini na mkeo huko. Lakini uwe mume. Haya maneno kama hamuyataki niachieni mwenyewe, lakini mtaona tu.